Chochote unachokiona hichi cha mitume mitume from yeye. Yeye ndiyo Khalilullah. Mnanielewa vizuri? Yote hayo kapata. Sijui baada ya hapo unataka nini? Watoto wako wazuri, mitume, mkeo kafanya kazi mpaka leo watu tukienda kule, umefanya sai? Nimefanya sai. Aloanzisha yeye. Kuna maji ya Zamzam kule alochimba ima yeye au mtoto wake, ukiachia ile kauli ya mbawa wa Jibrili, lakini maji ya Zamzam wao. Pamoja na hayo yote hakutosheka, alitaka hiki ninachokisema mimi. Alimwambia Mwenyezi Mungu, waj'alni lisana fil akhirin, siniwe nikishakufa, waj'alni lisana sidqin fil akhirin, nijalie utajo mwema kwa watakaokuja baadaye huko Kariakoo. Mungu, yote umenipa, lakini kuna kitu unipe na kitu gani? Watu waendelee kunitaja kwa wema. Ndugu zanguni, tukikaa hivi pamoja na kutaja historia ya wazee wetu walichokifanya, madariki Mungu aliowapa na daraja zao na kazi walioifanya, kisha ituambukize sisi nasi tupite mule. Na sio kazi rahisi, ni kazi ya kukusudia, kazi ngumu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Hii maana yake ni tujitahidi na sisi tupite walikopita mtu, tusiishie kufanya nini, kutoa historia tu, tujitahidi tupite mule. Bwana mmoja aliwahi kukutwa mtaani kamkanyaga mtu, kamkanyaga mtu, akamwambia mbona nikanyaga bwana? Akamwambia wewe unijui mimi? Ah, sikujui mimi, ndo mjukuu wa Kindamba bini Mnyukwa bini Pongwa bini Mziwanda, shekhe huyo. Bwana akaambia, la in tafkhar bil abai dhawi hasabin laqad sadakta walakin bisa ma qad waladu. La in tafkhar bil abai dhawi hasabin, hatuna mashaka, laqad sadakta walakin bisa ma qad waladu. Kijifakharisha kama Alhaji Umar Kawambo ni baba yako, eh? Sisi hatupingi baba yako kweli, lakini usiseme mbele za watu, utamtukanisha tu namna ulivyo. Baba yako hakuwa hivyo, hakuwa anakanyaga kanyaga watu. Inaeleweka vizuri? Mimi nilivyorudi hapa kutoka kusoma huko, siku moja alikuwa anapita na babangu, Mungu amrahamu, mtaa wa unateremka Mafia na Sikukuu inakutana pale Aljuma Hotel pale, ni Mafia na Sikukuu, sijasahau pale. Mzee Alhadi akakutana na mmoja katika wazee wake, rafiki zake, akasalimiana na mimi nipo. Yule mzee akamuuliza, huyu karudi? Mzee akamwambia karudi. La haula wala quwwata. Bwana, utafanya nini hapa mjini wewe? Utafanya? Kabla sijajibu akanambia, nikuombe bwana, huyu baba yako sisi tunamjua vizuri, tumeishi naye miaka mingi, chonde chonde usije ukamharibia jina lake.